الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Nipo tayari studio, nimejaa tele kwa ajili ya kipindi chetu hichi adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Niitumie fursa hii ya kwanza kukusalimia, niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka na wewe umesharejesha salamu hiyo ya kutakiana amani, rehema na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zitufunike tulipo. Sasa kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho lengo lake kuu ni kujengeana uwezo kwenye kuisoma Qur'ani tukufu katika njia ama sura iliyo sahihi. Nikuombe, ni wakati mzuri kushirikiana nasi studio tukaweza kujifunza na kufaidika kupitia wasaa huu wa leo. Leo hii tunakwenda kujifunza aya nambari 5 mpaka aya nambari 7 ya Suratu Al-Mujadala, au wengine wanaita Suratu Al-Mujadila. Leo ni tuangalie aya nambari 7 ili tujifunze yale yaliyomo kama ilivyo ada na desturi yetu. Leo tunakwenda kujifunza wallahi kitu kikubwa sana. Tunakwenda kuangalia upana wa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu yake, utambuzi wake ni mpana kiasi ambacho hatuwezi kuuelezea. Mwenyewe kasema, inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu, basi kwa kitu hicho yeye ni alim, ni mjuzi mno. Nini kinazalisha sehemu hii ya mwisho ya aya nambari 7? Sehemu hii ya mwisho inatuzalishia sisi hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kumbe hakuna nukta ya maisha yetu tukataweza kufanya jambo ama neno lolote tutakalolitamka ama tendo lolote tutakalolifanya, isipokuwa jambo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitambua, analijua vizuri. Na kulijua haitoshi, bali siku ya Kiyama atakuja kutueleza, wewe fulani ukiwa eneo fulani ulifanya jambo fulani, na atatulipa kwa jambo hilo, liwe zuri ama liwe baya. Hebu tuchukueni leo maisha yetu pale tunapokaa pembeni, mimi na wewe, tukaanza kumsengenya mtu fulani ambaye hayupo pale. Nini kitatokea wakati Mwenyezi Mungu jambo lile na maneno yale anayahiti, anayajua, atakuja kutueleza mbele ya watu na atakuja kutilipa. Chukua pia safiri ukiwa uko peke yako na smartphone yako, simu janja. Hebu kagua yale mambo unayoperuzi, umejificha peke yako mbele ya watu, unaonekana ni mtu mwenye maana sana, lakini leo Umepata wasaa, umepata faragha, uko peke yako wewe na simu yako yenye bando. Ni mambo gani unayoyaperuzi? Ni mambo gani unayopitia? Hebu chukua yale, halafu Mwenyezi Mungu yale anayaona, Mwenyezi Mungu yale subhana anayajua unavyoyafanya, atakuja kukuletea siku ya Kiyama na atakulipa. Utakuwa na hali gani? Hebu chukua kipindi unafanya mambo yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ndio wakati wako, uhai wako unamalizika. Hebu utakuwa umepata mwisho wenye sura gani? Hebu tujirekebisheni kwa kupitia inna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu yeye anakijua mno, atakuja kukulipa hicho ulichokifanya. Ikiwa ni kheri atakulipa ni kheri, ukiwa umefanya shari basi atakulipa kile unachostahiki. Tuweni makini sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufuatilia kila nukta ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie ukumbusho huu uweze kutufaa, tutumie neema ulizotupa kwa matumizi mazuri. Baada ya kujifunza haya, sasa moja kwa moja twendeni tukaangalie ni namna gani tunazisoma aya zetu tatu ambazo tunaishi nazo siku yetu ya leo. Tuweni makini sana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Narudia kwa mara ya pili. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim.
Waqad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Hizi ni mara mbili ambazo kawaida huwa sisi tukasoma usomaji wa mfano, na sasa tunajaribu kuangalia maeneo ambayo yanahitaji umakini zaidi. Hii ni kutokana na uzoefu kwamba baadhi ya wasomaji wetu wengi huwa tukateleza katika maeneo hayo. Hivyo naomba nifuatilie kwa makini ili tuepuke kutenda makosa wakati wa usomaji wa Qur'ani tukufu. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Hapa tuna tamko yuhadduna, ni lazima tuivute haraka sita, ni almad allazim. Kwa hiyo hakuna njia inayoturuhusu kupunguza eneo hili chini ya haraka sita. Hatuna njia hiyo. Hivyo tuweni makini tuikamilishe uvutwaji wake. Mbali na kuikamilisha uvutaji wake, tuhakikishe sauti yetu haiingii kwenye pua wakati tunaivuta ile ha. Yuhadduna Allaha wa rasulah, isiwe yuha la, yuhadduna Allaha wa rasulah. Kwa hiyo hapa eneo hili tuweni makini. Waqad anzalna ayatin bayinat. Dal tunaigonga dal kama ambavyo ba yenye sukuni kabla yake nayo tunaigonga. Min qablihim waqad anzalna, namna hiyo. Waqad anzalna ayatin bayinat walilkafirina adhabun muhin.
Yauma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Hapa tuna maeneo mawili ama matatu. La kwanza ni hili fayunabbi'u, fayunabbi'u, hamza ina dhamma, kwa hiyo tuweni makini. Baadhi ya watu huwa wakasoma kwa sukun fayunabbihum, la, ni kosa. Fayunabbiuhum. Hili eneo la kwanza. Eneo la pili ni hapa lam. Kwenye lamu bima amilu tunaivuta haraka mbili tu kama tutasimama eneo hili, kama nilivyosoma mimi. Mimi nimesoma kwa kusimama eneo hili. Ukisimama eneo hili unalazimika kuvuta haraka mbili tu, hakuna nyingine. Kama utaunganisha hapo, unaweza ukavuta haraka mbili au ukavuta haraka nne au ukavuta haraka tano. Itategemea na huku nyuma ulianza vipi. Kwa hiyo wale ambao tutasimama hapa, angalizo letu tusije tukavuta zaidi ya haraka mbili. Tusome hivi: yauma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Bas, isiwe bima amilu, la, tuweni makini napo. Ahsahu Allahu wa nasuh wallahu ala kulli shay'in shahid. Dal tunaigonga shahid. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ra yetu ni nzito na dad ni nzito. Hamza yetu inaendelea kusalia kwamba ni nyepesi, isije ikaathirika hii hamza kwa uzito wa ra, nayo tukaisoma nzito. Hivyo tusisome wama fil ard, la, wama fil ard, a fil ard. Ra ni nzito, hamza ni nyepesi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Hapa naikusudia hii aini yenye fatha, tusije tukaitia sukuni ma'ahum, la, itimie fatha ma'ahum, ma'ahum. Wala akthara illa huwa ma'ahum ainama kanu, ainama kanu. Bado napo tunatakiwa tuvute haraka mbili sawa sawa. Tumesimama ni haraka mbili au tumeunganisha ni haraka mbili. Ainama kanu, isiwe ainama kanu, isizidi, ni haraka mbili tu. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Hapa studio nafikia tamati. Kinachofuata sasa ni kupumzika, na baada ya mapumziko ni wewe mpendwa wetu kuanza kuitafuta line ili na wewe usome aya zetu hizi tatu na sisi tufaidike na usomaji wako. Nikuombe ulipo ni mahala salama na sahihi kabisa kwa afya ya elimu yako ya Qur'ani tukufu. Hivyo basi usiondoke.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ahlan, ahlan, ahlan. Mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Na sasa tupo kwenye ile ngwe ya pili, ngwe ambayo mtendaji mkuu ni wewe hapo mpendwa wangu mtazamaji unayenifuatilia katika kipindi hichi adhim. Na nambari yetu unashiriki kwa kupiga simu, nambari ni hiyo inayoonekana, na baada ya hapo unajitambulisha pamoja na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Zungumza na Sabiha kutoka Dar es Salaam.
Karibu Ukhti Sabiha.
Haya, lakini kwanza Sheikh, kama kawaida yangu hapo hizo mada bado sijazielewa uzuri. Leo nataka hiyo mada ya haraka 6 na haraka 4 na 4 mpaka 5, unazijuaje ama ndo ipi haraka 6, ipi inakuwa haraka 4 na 5?
Haya, asante. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Sadaqallahul azim.
Mashallah, asante sana Ukhti Sabiha, tukuombe uendelee kubaki pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu ili tuweze kushauri maeneo mawili matatu. Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wetu katika laini, assalamu alaikum. Haya, inaonekana bado hajawa tayari katika laini. Nambari zetu ni hizo ambazo zinadhihiri katika runinga yako, tukuombe utupigie simu. Naam, katika laini, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Maisa kutoka Mbagala Kilungule.
Karibu sana Maitham.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinatin walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu أحصاه Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Masha Allah, ni Maitham huyo kutokea Dar es Salaam pia akihitimisha fursa yake ya kusoma kwa uzuri kabisa. Mwenyezi Mungu ambariki. Naam, tuendelee kupokea simu za wapendwa wetu katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, assalamu alaikum. Mtazamaji wangu tayari upo katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Ahlan wa sahlan habib. Nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi? Halo?
Musa Ibrahim napiga.
Ustadhi Musa, mawasiliano yanaonekana hayako vizuri kwako, sikupati vizuri. Ningekushauri ukate upige tena, lakini nahofia msongamano wa uwezekano wa kuipata laini mara ya pili. Ustadhi Musa. Naam, Ustadhi Musa huyo ametoweka. Mshauri arudie tena kuitafuta laini, huenda mawasiliano yake naona hayako vizuri. Naam, tupokee simu nyingine katika laini. Assalamu alaikum warahmatullah. Katika laini, assalamu alaikum.
Salam.
Naam, mtazamaji wangu tayari upo katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nisije kuongea. Nazungumza na Hasina
Asia, unapiga simu kutoka wapi?
kutoka Zanzibar.
Karibu usome ukhti Asia.
Haya. A'udhu billahi Zanzibar. Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Qad anzalna ayatin bayyinatin walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم
ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Masha Allah, ni ukhti Asia huyo naye akisoma katika kipindi chetu adhim. Tumuombe na yeye aendelee kusalia papo ili tuweze kushauri baadhi ya maeneo. Naam, tuendelee na upokeaji wa simu katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Nazungumza na nani?
Nazungumza na Musa Ibrahim kutoka Kagera.
Ustadhi Musa, karibu usome baba.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Masha Allah, Ustadhi Musa, asante sana kwa usomaji mzuri, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa usomaji mzuri wa Qur'an. Ni kuombe usalie hapo ulipo ili tuweze kushauri baadhi ya maeneo. Naam, tuendelee na upokeaji wetu wa simu kwa siku yetu ya leo katika laini. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani? Unapiga simu ukiwa wapi?
Ummu Abdullah kutoka Kagera.
Ummu Abdillahi kutoka Kagera, karibu ungane nasi.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Wetu hii leo, na ndiyo tayari ni idhini ya kuweza kufanya mapitio kwa wasomaji wetu wa leo pamoja na kuweza kuwashauri. Ukhti Sabiha kutoka Dar es Salaam, yeye masha Allah amesoma katika kiwango chake kizuri, kiwango bora kabisa, isipokuwa ni mshauri katika baadhi ya maeneo mawili au matatu ilikuwa harfu zikiingia katika pua na wala maeneo hayo haihusiani kupatikana ile pua ama kutumika pua. Kwa mfano, yauma yab'athuhumullahu jamia, hii tamko lafdhul jalala halina mahusiano yoyote wakati unapolitamka kutumia mionzi ama pua, halina mahusiano. Kwa hiyo hili aliangalie. Hali kadhalika illahu, illahu isiwe hu, hiyo inakuwa sauti hiyo imeingia puani. Illahu, hu, sio illahu, hu, hili halipo. Hilo ni eneo ama ni maeneo ya kwanza. Lakini tunakumbuka ana ombi lake la kutaka kubainishiwa mudud. Tumesema zipo mada ambazo zinavutwa haraka 4, nyingine unaweza ukavuta 5, nyingine ukavuta 6. Je, ni mada zipi ambazo tunaweza kuzivuta katika kiwango hicho? Ziko mada hiyo hiyo. Kwa mfano hii hapa almad allazim, hii hakuna njia nyingine, lazima tuivute haraka 6, almaddu allazim. Lakini kuna almaddu alwajib na kuna almaddu alwajibu almuttasil na kuna almaddu aljaiz almunfasil na pia kuna maddu alarid lisukun. Mada hizi tatu, alwajib almuttasil, aljaiz almunfasil na alarid lisukun, hizi zina wakati au zina njia zaidi ya moja kwenye kuzisoma. Ipo katika hizo kuzivuta haraka 4 na ipo njia ya kuzivuta haraka 5, hizo hizo tulizozitaja. Lakini pia tukija kwa mfano al-arid lisukun, iko mpaka njia ya kuivuta haraka 6. Kwa hiyo hizi kiufupi ndizo mada ambazo ufafanuzi aliyouomba ni hivi. Kwa muda wetu inabidi tuende kwa ufupi ufupi, kwa sababu leo muda umetukimbia zaidi. Naam, tukitoka na hapa tunakwenda tena, tunabaki Dar es Salaam kwa ukhti Maitham. Masha Allah, amesoma katika kiwango bora, kiwango kizuri tu, na yeye alirudia tatizo la kutamka lafdhul jalala kwa kuingiza katika pua. Yauma yab'athuhumullahu jamia, yauma yab'athuhumullah, isiingie yauma yab'athuhumullah, yauma yab'athuhumullahu, la, itoke bila sauti kuingia katika el-khayshum. Huyo ni ukhti Maitham. Twende mpaka Zanzibar kwa ukhti Asia. Hapa kuna jambo moja zuri tulieke wazi. Yeye alipoanza kusoma alisoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu. Kwa Kwa maana ya kwamba hakusoma bismillahir rahmanir rahim. Mimi nilipoanza kusoma usomaji wa mfano nilianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, halafu nikasoma bismillahir rahmanir rahim. Lakini yeye ukhti Asia alianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, halafu akaaja kuanza kusoma aya moja kwa moja bila kusoma bismillahir rahmanir rahim. Hili alilolifanya hajakosea, hajakosea, kwa sababu katika kanuni za usomaji utakaposoma katikati ya sura, kwa maana aya isiyokuwa ya mwanzo, basi msomaji ana khiari. Wa fil ajzai khuyira man tala, na katikati ya sura utakapoanza kusoma katikati ya sura, basi yule msomaji anayo khiari, imma asome bismillahi au asisome bismillahi. Akisoma yuko sawasawa, asiposoma yuko sawasawa. Kwa hiyo ukhti Asia amepatia kwa kutosoma ile basmala, hatusemi kwamba amekosea. Kwa hiyo yuko vizuri. Ama maeneo ambayo namuomba ayaangalie sana ni katika zile maddu. Kuna baadhi ya madda, hii maddu lazim hakuvuta haraka sita, hakufikia haraka sita. Amesoma innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulah. Sasa hii inakuwa haijatimia kiwango. Alhakikishe kwamba hii ni lazima tuivute haraka sita. Hakuna njia ya kutokea ukaacha kuvuta haraka sita halafu ukawa umepatia. Njia hiyo mimi siijui. Kwa hiyo ni muombe na kunasihiana sote kwa pamoja, maeneo haya ya waddu lazim tuyavute haraka sita zikamilike. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, alikuwa na ziada ya kuzidisha kiwango cha uvutaji. Hapa alipunguza maeneo mengine alikuwa hapa alipunguza maeneo mengine alikuwa akizidisha. Kwa mfano tuna rabi'uhum, sadisuhum. Sa ni maddu tabi'i, rabi'uhum, ra ni maddu tabi'i. Tuvute haraka mbili tu. Illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Yeye akawa ana maeneo haya mawili alizidisha rabi'uhum, sadisuhum, la ni haraka mbili tu bila ya kuzidisha. Ustadhi Musa kutoka Kagera, masha Allah, na yeye alianza istiadha halafu akaingia basmala kama maelezo tuliyotoa kwa ukhti Asia. Mwenyezi Mungu ambariki mno. Nimevutiwa mno na utulivu alionao Ustadhi Musa wakati wa kusoma. Ama maeneo ya kumsaidia kurekebisha, ajitahidi katika zile ra ambazo zina fatha azisome kwa uzito. Ra ambazo zina fatha azisome kwa uzito. Kwa mfano rabi'uhum, rabi'uhum, wala akthara, ra, wala akthara illa huwa ma'ahum, zisiwe nyepesi. Wala akthara, la, isiwe hivyo, ziwe ni nzito. Huyo ni Ustadhi Musa. Tumalizie na Ummi Abdillah kutoka Kagera pia. Yeye masha Allah amesoma vizuri, amesoma vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo yanatakiwa marekebisho mazuri sana. Moja, alikuwa akibadilisha baadhi ya herufi. Baadhi ya herufi zilizodhihiri katika mushafu na katika ubao wetu sizo alizozisoma yeye. Kwa mfano, tamko yuhadduna Allah, tamko yuhaddun, hili tamko, hii ni harfu ya ha, ni ha, yeye alisoma ha, yuha, yuha. Sasa hili alirekebishe asome kwa ha, yuhaddu. Kwa hiyo hapa apaangalie. Lakini hali kadhalika wala khamsa, wala khamsa, kha, hii ni kha, yeye alisoma ha, wala ha, wala hamsa, Hiyo siyo sahihi. Iliyo sahihi wala kha, wala kha. Hili aliangalie vizuri. Hali kadhalika ahsahu Llahu, ahsahu Llahu, lafdhul jalala hii ha yeye aliitia fatha, ahsahu llaha, isiwe hivyo, iwe ahsahu llahu wa nasuh. Hii ha ya katika lafdhul jalala aitie ama aisome kwa dhamma, ahsahu llahu wa nasuh. Halikadhalika tamko maahum, maahum ilisomwa kama vile ni hamza, maahum, isiwe maa, iwe maahum. Yaumal qiyama, yaumal qi, qaf, aisome qaf na wala asisome kaf. Kwa hiyo eneo ama tatizo kubwa kwa Ummu Abdillah lilikuwa ni ubadilishaji wa baadhi ya herufi kuzitamka ama kuzisoma herufi nyingine. Ni muombe ajitahidi kulichunga hilo, pamoja na sisi sote tusomeni Qur'ani kama tunavyoipokea vizuri na wala tusibadilishe baadhi ya herufi. Mpaka hapa mimi sasa nifike tamati, niache studio kwa ajili ya vipindi vyengine. Mimi na wewe tukutane juma lijalo, panapo majaliwa ya Arrahman, Arrahman alladhi allama alquran. Tumuombe na tumshukuru kwa taufiki yake hii, huku tukiwa tunamuomba atukubalie amali zetu hizi tulizozifanya na azitakase ziwe ni kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kushukuru nawe uliyeacha ya kwako mpaka muda huu toka tulipoanza kipindi chetu, tuko pamoja. Wallahi tulilolifanya ni jambo lenye kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujapoteza muda, tumetumia vizuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulipe na tumshukuru yoyote yule ambaye kwa namna yoyote ile alishiriki kwenye kufanya kipindi hichi, tukaweza kukutana katika jamvi letu, tukarekebishana, tukasomeshana, tukakumbushana, tukaelekezana kunako namna bora ya usomaji wa Qur'ani tukufu. Tunamuomba Allah iwe ni sababu ya kupata radhi na rehma zake. Mimi na wewe tukutane juma lijalo panapo majaliwa. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.